Pande hii peke yao.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Kuanzia kwa Joyce kurudi nyuma.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi.
Hii kipande ya mbele.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Wote kwa pamoja twende.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Ambao hawajaongea peke yao twende. Kuna ambao hawajaongea, nataka wale ambao hawajaongea ndio waongee. Wale ambao hawajaongea peke yao twende. Haya, wasiwasi twende. Wote kwa pamoja, wote kwa pamoja twende. Maana
Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Sasa tutazame huu mstari polepole. Maana Mungu hakutupa roho ya woga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutupatia sisi roho ya uoga. Manake kama una roho inakutia uoga kwa namna yoyote, kwa mazingira yoyote, kwa sababu zozote, sawa sawa, hiyo haijatoka wapi? Unaelewa? Maana Mungu hakutupa roho ya woga. Aha. Kumbe kama ukiijiwa na roho ya woga kwa sababu yoyote ile, kwa wakati wowote ule, kwa mazingira yoyote yale, hiyo roho haikutokana na Mungu. Kuna mtu anaelewa? Anayeelewa aseme amen. Amen. Kama ikija roho ya woga ukasikia umeogopa sana, ama unaogopa kazi, ama unaogopa mtu, ama unaogopa watu, ama unaogopa wachawi, ama unaogopa magonjwa, au unaogopa chochote kile, hiyo roho hiyo Biblia inatuambia haijatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama haijatoka kwa Mungu, imetoka wapi? Kwa Shetani. Anaendelea anasema, bali ametupatia roho ya nini? Ya nguvu. The spirit of power. Roho ya kujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira yoyote, jeshi lijapojipanga, sitaogopa. Kwa nini sitaogopa? Nimepewa roho ya nguvu, nimepewa roho ya ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Waache wajipange, mimi nimemvaa Kristo. Haleluya. Mimi ni mwili wa Kristo, nimeketi juu sana. Mahali wanadamu wanapopotea ni kwamba anaamini yeye ni mwili. Wewe ni roho inakaa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni roho, lakini roho yako inakaa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa tunaishi katika mwili, lakini hatuenendi katika mwili. Haleluya. Ni kweli tunakaa katika mwili, lakini vita tunashindana rohoni. Amen, amen. Do you understand? Vita vinapigana kwa silaha, lakini unashinda katika nia. Maana lazima kwanza uwe na ujasiri wa kusema hii vita nashinda. Haleluya. Haleluya. Vita hii liwalo lote nafanya nini? Nashinda. Kwa nini nashinda? Hii ni wito wa Kristo. Maana Yesu ameniambia fanya, akishasema fanya, mimi nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Abweke mbwa, mimi nafanya. Inyeshe mvua, mimi nafanya. Liwake jua, mimi nafanya. Kwa nini? Nafanya mapenzi ya yule aliyeniumba. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa nachoongea? Watu wengi hushindwa kabla hawajaanza vita. Vita huanzia ndani, alafu baadaye hudhihirika.
Kwa hiyo kuna simulizi moja ya vita. Mfalme mmoja alikuwa na jeshi la watu 100 ndio wamebakia. 100 ndio wamebakia. Yule anayepigana naye ana wanajeshi kama 1000. Hawa wa jeshi dogo wako nyuma ya daraja. Kwa hiyo ili waende kupigana wanavuka daraja, alafu ndio wanakwenda kupigana. Kamanda akawaambia, sikilizeni, tumesalia 101 tu. Hii vita lazima tushinde. Wale wako 1000 lakini sisi tuko 100, lakini lazima tushinde. Amen. Wakaogopa, wakaogopa. Kisha akawaambia, sikiliza, tusipoamini ya kwamba tunashinda hatuwezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamini wote kwamba wanashinda, wakavuka daraja wakafika ng'ambo. Walipovuka daraja, ile daraja wakalibomoa. Manake hakuna kurudi nyuma mpaka tumefanya nini? Tumeshinda. Yaani hakuna ukirudi nyuma unaanguka kwenye maji. Manake iko njia moja tu, songa mbele. Iko njia moja tu. Amen, amen. Na mimi nasema iko njia moja peke yake Kigamboni ya kusonga mbele. Iko moja tu. Amen, amen. Wanaotaka kusonga mbele waseme amen. Waseme Yesu. Iko njia moja peke yake ya kusonga mbele na kuharibu kazi zote za shetani. Amen, amen. Iko njia moja peke yake. Walipovunja daraja, mfalme akasema songa mbele. Enzi zile sio kama leo. Leo rais anakaa Ikulu anamwambia nendeni. Enzi zile mfalme yuko mbele. Mfalme yuko mbele. Alafu wengine nyuma yake na march. Twende. Akamwambia twende, tunapiga tunashinda. Au wakaamini ya kwamba katika vita ile wanakwenda kushinda. Wakasimama wakajipanga wote kwa pamoja, wakaondoka wakaenda kupiga na wakashinda vita ile. Kwa nini? Walishinda kwenye nia kwanza kabla hawajashika silaha. Sijui kama mnanielewa. Kuna hali ngumu ya uchumi, mambo yamekuwa magumu, lakini mimi nasema, kwani mimi niko katika hiyo hali ngumu yao? Hapana, mimi niko katika hali nyingine, natembea na wingu langu mwenyewe. Hakuna mtu ananielewa. It doesn't matter hali imekuwa ngumu namna gani, mimi nitapita tu pale, nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa jamani? Njia iko moja peke yake, hakuna njia mbili. Nitafika katikati, nitachoka. Hakuna kuchoka mpaka umepata unachokitafuta. Haleluya. Mnanielewa jamani? Sasa wakapiga vita watu 100 wakashinda 1000. Uchumi umekuwa mgumu. Pale tulipoweka container lile eneo, mwenye eneo alikuja hapa anasema anataka kuwauzia, siku na watu gani wanataka kununua. Nikamwambia ile mama, nikamwambia unamjua Mungu? Akasema yeye. Nikamwambia unawezaje kuuza eneo liko mbele ya kanisa kwa watu binafsi mbele ya hema la Bwana? Akasema sasa si wametaka kununua. Nikasema hilo eneo la kwetu, hata shilingi moja hatuna. Katika nafsi tunamiliki kwanza. Unanielewa vizuri? Akatoka hapa akapita nyumbani kwa mtu fulani, wakaenda kuzungumza, eneo bwana, utaniuzia mimi, utaniuzia mimi. Nikamwambia tulia. Nikamwambia wile kamanda uko wapi? Kalete container weka pale. Wile akaenda kabeba container kaleta kasimika pale pa. Wale waliotaka kununua wakaanza kupiga kelele. Sasa mbona wameweka container? Sasa mbona wameweka container? Simu zikapigwa. Mchungaji, imekuwaje umeweka container? Nikasema pale ni kwetu.
Na nikasema mwezi wa 4 ukiisha tarehe 30 tunalipa. Mvua iwake, jua liwake, tunalipa milioni 6. Wewe lia tu, lakini mimi nasema hivi, yuko Mungu anayetoa. Tunalipa milioni 6 pale. Amen, amen. Kwa nini lazima tushinde katika nafsi kwanza, katika ulimwengu wa roho lazima tushinde kwanza, alafu tutembee katika mwili. Haleluya. Unaelewa? Mimi naambia jambo hili, jambo la kweli. Huwezi ukafanikiwa kimwili kama hujafanikiwa kiroho. Katika ulimwengu wa roho lazima kwanza upossess. Kama ni biashara unaanza kuifanya rohoni kwanza. Unaona unauza, unanunua, unapata hela, unaweka mfukoni, wanataka kukimbia na wapiga mkono. Alafu unaanza biashara. Unaelewa vizuri? Kama ni mchumba unampata rohoni kwanza. Unaona Mungu anakupa maelekezo, specific instructions. Kama ni mimba unapata rohoni kwanza. Kwambie. Na ukipata rohoni, amini inakuja, iko njiani. Usiweke mashaka, mbona ilishindikana miaka yote? Hapana. Simama katika neno la Bwana. Haleluya. Shida iko rohoni. You make no deal in physical realm mpaka ufanikiwe katika ulimwengu wa roho kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ajali zinatokea rohoni kwanza, alafu barabarani baadaye. Maana yake ni kwamba tukiwa na nia kama ya Kristo, yeye alikuwa anajua yeye ni nani, alikuwa anafahamu, haijalishi mazingira gani ambayo anapitia, alijua mimi ndiye Kristo, mimi ndiye Masia. Wanikamata nifunge kwa pingu, mimi ndiye Masia. Waninyang'anye kanzu yangu, mimi ndiye Masia. Waniweke msalabani, mimi ndiye Masia. Popote pale watakaponipeleka, mimi ndiye Masia. Muulize jirani yako, umeelewa? Muulize unaelewa kweli? Muulize unaelewa kweli? Mwambie usingizi umeisha. Amekwambia umeisha? Usipoelewa jambo hili, unafanya trials na trials na trials na trials mpaka unaishia kwa waganga wa kienyeji. Unasikia vizuri? Yesu akasema, na iwe kwenu kama mlivyo amini, na iwe kwako kama unavyoamini. Sasa unaamini nini? Unaamini kipi? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hata inapoonekana kwamba hali imekuwa ngumu sana, unaona kabisa ni kona zote zimebana, pale pamebana, pale pamebana, pale pamebana. Rudi kwenye neno la Bwana, rudi kwenye neno, rudi kwenye neno, kasome neno la Bwana linasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama pewa utabiri wewe utakufa wiki hii, rudi kwenye neno. Thou shall not live by the bread but the word of the Lord. Hamtaishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo kwa Bwana. Haleluya. Amen, amen. Kuna mtu anaelewa? Go back to the word of God. Achana maneno ya mjomba na shangazi na baba mdogo na jirani. Jirani unajua amesema ugonjwa ulionao umalizi mwezi. Sawa, si mjomba? Bwana akasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Shangazi kasema kwetu hatuolewagi. Sawa, si shangazi kasema? Lakini Bwana kasemaje? Na itakuwa mwanamke atamwacha babake na mama yake, naye ataambatana na mume wake, nao watakuwa mwili mmoja. Si Bwana kasema? Hebu mwambie jirani yako, bakia juu kwenye ahadi ya Bwana. Fear not. Usiogope hata kama mazingira ni magumu, hata kama mazingira yamechosha, yamekuwa magumu sana. Fear not. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu tuende kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili Anzia mstari wa 5 nadhani pale. Wa Philippians chapter 2 begin verse 5. Soma kuelekea chini. Philippians chapter 2, wa Filipi sura ya pili, anzia mstari wa 5, soma.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu.
Haya. Hebu mshike mkono jirani yako. Mwambie umelisikia hilo? Mwambie uwe na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Ishi hapo kwanza kidogo. Do you understand? Uwe na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo. Haleluya. Wewe ni mwanadamu, yeye alikuwa Mungu katika mwili. Lakini Biblia inasema nia haionekani. Nia yake inawezekana ikawa ndani yako. Kwa nini? Ulikuwa pamoja na Yesu. Hello. Hello. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Iweni na nia ile ile kama iliyokuwemo ndani ya Kristo. Hata kama unaona unakufa, nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Even when you are under severe pain, the same mind as Christ. Juzi juzi hapa kiliyopita akanipigia simu mtu saa 7 usiku. Huwa nazimaga simu, lakini siku hiyo niliamrishwa kutozima simu siku hiyo. Saa 7 usiku akanipigia simu mtu. Simu yake siijui, lakini nikapokea. Huwa sipokei simu ambazo sizijui la kwanza, lakini pia unazima simu. Siku hiyo nikaambiwa usizime simu, na nikapokea simu ambayo siijui saa 7 usiku. Kaniambia, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Amina. We nani? Mimi fulani. Vipi? Nimepata ajali. Alafu simu ikakatika. Namsikia kabisa ameogopa, yani anaona anakufa. No! Yani hata daktari akikwambia humalizi kesho, mwambie kwa neno la Bwana nitamaliza, sio kwa neno lako. Yeye ni mwanadamu tu. He's just a human being like you. Ni mwanadamu kama wewe. Nimepima habari ya asubuhi. Yaani wewe humalizi huu mwezi. Mwambie sikiliza, wewe ni mwanadamu kama mimi, nakuheshimu, umesoma sawa, lakini kwa neno la Bwana nitaishi. Amen, amen. By the word of the Lord I shall live. Mnanielewa? Don't succumb. Mambo yamekuwa magumu, mimi naona nakufa. Wewe subiri Bwana aseme unakufa. Sawa? Subiri Bwana aseme siku zako zimeisha. Okay? Bwana akisema huna ubishi. Unless umemfanyia kazi kubwa sana, utaambia Baba, lakini kumbuka. Ni kweli nakufa, lakini Mungu kumbuka. Haleluya. Ni kweli nakufa, lakini Baba kumbuka, nilinyeshewa na mvua na kwenda kuhubiri Injili. Kumbuka Baba. Eti kwa sababu ni doctor, physician, professor, amesema wewe bwana humalizi mwezi. Wamesema simalizi mwezi, wamesema simalizi mwezi, wamesema na uvimbe huu, uvimbe utaniua. Wewe sikiliza nikwambie, dokta kasema una uvimbe humalizi mwezi. Bwana kasemaje? Nenda madhabahuni kwa Bwana. Haleluya. And wewe aliyekwambia unaishi kwa ajili ya dokta nani? Yaani dokta akasema unakufa na unakubali unakufa. Si dokta tu. Tofauti yake ni kwamba yeye kaenda shule, wewe hujaenda ile shule. Umeenda nyingine. Yeye kaenda udaktari, wewe kaenda ya kilimo. Haimaanishi una elimu, hapana, unayo, lakini sio ya udaktari. Unanielewa vizuri? Si unayo elimu, unafyatua matofali, unashona nguo, hiyo ni elimu hiyo. Tofauti ni kwamba yeye kaenda kusoma mwili wa binadamu. Sawa sawa. Wewe umeenda kusomea kufuma nguo, na hiyo ni elimu, asikudanganye mtu. Haleluya. Nampenda mtu mmoja. Nampenda mtu mmoja. Alikwenda hospitali, wakampima, Wakamwambia damu imeisha, unakaribia kufa. Wakamwambia uende ukaongezewe damu, usipoenda unafia njiani. Mume akamwambia shehe, twende hospitali. Akasema mimi naenda kanisani. Mimi naenda kwa mchungaji. Tena leo yuko kanisani. Nampenda huyo binti. Akasema mimi bwana vijibweni siendi. Mimi naenda kwa mchungaji, tena leo yupo wapi? Kanisani. Mume wake akamwambia twende hospitali bwana, usije ukafa. Akaja. Mchungaji, mimi wamenipima vipimo hivi hapa, kaonyesha vipimo. Damu 7 grams per deciliter. Yaani damu hamna, imeisha, anakaribia kudondoka. Wameniambia niende nikaongezewe damu. Kwani wanaumwa? Sasa mimi siumwi chochote ila damu ndio hivi imeisha. Na wameniambia niende nikaongezewe damu, lakini mimi nimegoma. Nikamwambia una akili sana. Mume wako yuko wapi? Amebaki kule, ananiambia twende. Damu imeisha sasa. Wacha tutafute hiyo damu imeenda wapi? Kuna mahali inaenda, si ndio? Kuna mahali huwa inaenda. Yaani wewe ukaniambia tu mama hivi ameishiwa damu, mimi sikuelewi. Ai, imeisha imeenda wapi? Kuna tundu. Kuna tundu wapi? Damu imeisha. Amen, amen. Tukaweka nini? Kipimo. Sema kipimo. Wow! Na sisi tuna kipimo. Tukaweka kipimo, weka kipimo. Oh! Anaitwa nani yule tena? Yule yule. Nimemsahau jina. Tukaweka kipimo yule yule. Sasa mimi nimekunywa damu, ole wake angeenda hospitali, wangemuongezea damu nyingine ambayo sio yenyewe, wakachanganya changanya, alafu asingeamka. Mwambie jirani uwe na akili. Mwambie uwe na akili. Mtikise kabisa, mwambie uwe na akili wewe. Mwambie uwe na akili. Usiishi kwa neno la nesi wala neno la dokta. Kazi yake ni kutibu. Mungu kazi yake ni kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamwambia bwana sasa Shausiku anaitwa, nikumbuka jina lake. Shausiku. Shausiku jina lake. Kama ndugu yako basi ndio hivyo. Usiishi kwa neno la daktari. Dokta kasema unaumwa, huu mwezi humalizi. Sawa. Sikasema eh? Turudi kwa yule aliyekuumba. Tumuulize na yeye. Na wewe uliyeniumba Jehova Shama El Shaddai unasemaje? Akisema na yeye siku zako zimeisha na kufa, naambia Baba basi nije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na maarifa. Hofu inakuja, inakusogelea kabisa, unaona yani hapa sina ujanja. Muulize Baba, Baba wewe uliyeniumba unasemaje katika hili? Ni kweli nakufa au ni maneno yao tu? Amen, amen. Amen. Muulize jirani umeelewa? Now Philippians chapter 2 verse 5, the Bible says, let the mind of Christ be in you. Nia iliyokuwa ndani ya Kristo na iwe ndani yenu. Haleluya. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaomba Baba unisamehe kwa maana nimekuwa mwoga. Nia ya Kristo haikuwa ndani yangu, lakini leo nimeelewa ya kwamba sitaogopa. Nia ya Kristo imo ndani yangu. Amen. Kumbuka kwamba shetani anakutegea kwenye wakati wa udhaifu, wakati ambao ni wakati wako mgumu, ndipo anapokutafuta. Wakati uko vizuri hakugusi, anakutafuta katika sehemu yako ya udhaifu. Yesu alipokuwa amefunga siku 40, akashikwa njaa sana, katika udhaifu wake wa mwili akatafutwa pale. Shetani akamwambia, sikiliza, wewe si una njaa? Yesu akasema ni kweli njaa inaniuma, lakini wewe si mwana wa Mungu? Akasema ni kweli mimi ni mwana wa Mungu. Basi geuza mawe haya yawe mikate ule. Oh. Akasema ni kweli nina njaa, ni kweli nataka kula, lakini mtu haishi kwa mkate tu.
Isipokuwa kwa neno litokalo kwa Bwana. Amen, amen. Unanielewa? Mwanadamu haishi kwa neno la mtu, wala haishi kwa dawa. Anaishi kwa neno la Mungu peke yake. Haleluya. Haleluya. Tatizo ni kwamba neno la Mungu hamlipendi wengine. Ukiambiwa neno unasema hivi mchungaji amesema ukweli au mwongo? Sasa mimi mwongo nimetumwa na shetani. Mchungaji anatutia moyo tu. Atutia mimi sikutii moyo, nakwambia neno lililoandikwa. Mtu haishi kwa mkate tu isipokuwa kwa neno la Bwana. Bwana akisema utaishi, utaishi. Hata ungeanguka kwenye ajali ya ndege utaishi tu. Unaelewa ninachoongea? Yaani ndege ikacrash, inatoka Addis inakwenda Nairobi ikaanguka. Kama Bwana amesema hutakufa, hutakufa kweli. Kwa nini? Si Bwana akasema simama katika neno la Bwana. Amen, amen. Nia ya Kristo na iwe ndani yako. Nia ya Kristo na iwe ndani yako. Nia ya Kristo na iwe ndani yako. Ubakie juu siku zote. Ubakie juu miaka yote. Ubakie juu miezi yote. Kesho, subiri kesho. Nitakuwa nimeshasahau. Kuna saa zingine huwa mnanisikitisha. Nilimuuliza mke wangu kama mwezi sasa umepita. Nikamuuliza kuhusu mtu fulani. Nikamwambia mbona mimi yani in spirit kuna kitu naona. Kwani hakijamtokea hiki kitu, mimi naona kitu fulani. Akaniambia nadhani bado nitamuuliza. Nadhani akamuuliza akasema amesema bado. Nikamwambia hebu kamwambie angalie vizuri. Mimi kuna kitu naona. Naona kitu fulani. Tuishie hapo. Eti. Lakini yeye mwenyewe haamini kabisa. Juzi ndio nikashangaa kabisa. Lakini wacha tuishie hapo. Sio tukamwaga kuku kwenye mtama. Sio tukamwaga kuku kwenye mtama. Philippians chapter 2 verse 5. Nia ya Kristo iwe ndani yenu. Mstari wa 6. Mstari wa 6.
Amen. Mstari wa 6 Biblia inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana anaumbwa kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Twende.
na mauti ya msalaba.
Mauti ya msalaba, mauti ya dharau.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Ya. Baada ya kujinyenyekeza, Bwana Mungu akamwadhimisha mno. Ishia hapo kwanza.
akamkirimia. Amen.
Wewe unasema mimi ni smart, siwezi kufuta vumbi kanisani. Mimi na digrii 2 siwezi kufanya usafi kanisani. Sikiliza nikwambie, Yesu alikuwa mkuu mno. Biblia inasema akajinyenyekesha, akawa mwanadamu, akajinyenyekesha hata mauti ya msalaba. Biblia inasema amelaaniwa aliyeangikwa mtini. Ilikuwa ukiwekwa kwenye mti manake unalaana. Yesu akajinyenyekeza kwa kiasi hicho. Akajinyenyekeza kwa kiasi hicho. Haleluya. Akajinyenyekeza kwa kiasi hicho. Wewe unajinyenyekeza wapi? Nimeshatafuta watu wa kusafisha ofisi yangu hapa, hamna. Kanisa limejaa mpaka kule mwishoni.
Nobody has time. Kila mtu yuko busy. Hata wanaokaa hapa jirani wote wako busy. Yesu akajinyenyekeza mno hata mauti ya msalaba. Ambaye yeye ni mkubwa kuliko Yesu ainue mkono juu. Mkubwa kuliko Yesu ainue mkono juu. Hakuna hata mmoja. Kama wewe ni Mkristo, Yesu alijinyenyekeza, wewe vipi? Hello. Salama eh? Akajinyenyekeza mno mpaka mauti ya msalaba. Biblia inasema Mungu alipoona amejinyenyekeza mpaka mauti ya msalaba, akamwadhimisha mno, akampandisha mno. Wewe unataka kupanda, kila zamu ya kanisa lenu huonekani, na mkuta mchungaji wako ndio yuko anasafisha hapa, wewe uko busy, unataka kupandishwa, unataka kubakia juu. Jinyenyekeze, jinyenyekeze. Wanadamu tunapenda kujipandisha. Ami Bwana, hizi kazi watu wadogo wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wamejenga mentality mbaya, mbovu mbovu mno. Kuna mtu mmoja akapita kanisani akakuta mama mmoja yuko anafagia kama hapo nje, anazoa uchafu kwa mikono. Alikuwa anaendesha gari, zile gari za zamani zile zinaitwa Bito, zinafanana hivi kwa mbele, zinafanana hivi kama hiyo kuna gari zinafanana hivi, zinaitwa Volkswagen za zamani. Akapaki kama pale, karibu yake palikuwa na gari nzuri. Ile gari nzuri ya yule mama anayefagia. Yule bwana akapaki gari yake pale, akamwona yule mama anakusanya uchafu, anakusanya, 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 anazoa kwa mkono. Yule bwana akamwangalia akasema, huyu mama ana bidii sana. Akaenda kumsalimia, mama hujambo? Alipomaliza mama anamwambia sijambo. Akamwambia nimeona una bidii sana. Akasema nashukuru, namtumikia Bwana. Akasema hebu nitakuja nikupe kazi kwenye kampuni yangu. Akamwambia nisubiri nimalizie usafi afu twende. Akasema sawa. Ile mama akakusanya uchafu, kamaliza vizuri, katupa, akasema niko tayari. Na yeye ana funguo yake pale. Ile bwana anakwenda kwenye gari yake ya Bito, anakwenda kufungua. Na yule mama anakwenda kwenye gari yake, anataka kufungua gari yake. Yule mwanaume anafungua gari ya Bito, mwanamke anafungua gari ya milioni 20. Huyo anafungua gari ya milioni 5 na laki 5. Yule mwanaume anaona yule mwanamke anafungua gari yake nzuri, anashangaa. Yule mwanamke akaingia kwenye gari akakaa, akawasha, akatulia. Yule mwanaume ikabidi afunge gari yake, akaenda kumuuliza, kwani hii gari yako? Akamwambia ndio. Gari yako unafagia chini pale? Akasema ndio, namtumikia Bwana. Namtumikia Bwana. Nani wa kujinyenyekesha kwenye mwili wa Kristo? Yuko wapi? Unataka kupanda juu, nyenyekea katika mwili wa Kristo. Yule bwana anaona mama anaendesha gari, amewasha sasa na kiyoyozi, yeye anakaa Bito pale. Jamaa ikabidi anyamaze kimya. Sasa unamwambia nini? Usimtishe na gari anayo tena zaidi ya kwako. Lakini watu wanafikiri anayesafisha kwenye hema la Bwana masikini. Nani kasema? Ambaye hajaenda shule, nani kasema? Nani kasema? Wewe umejichimbia huko, unaonekana Jumapili tu. Huna habari. Ukimaliza kuombea ukitapika, unaacha matapishi hapa, ujue anazoa nani. Huonekani kabisa. Unataka kupanda. Unataka kupanda. Mimi mama mchungaji, mimi nabii, mimi mtume, mimi na degree, mimi na masters, Mimi na pesa, mimi nina gari. Who are you? Wewe zaidi ya Yesu. Yesu akajinyenyekesha, akawa mwanadamu, akakubali mateso, hata akakubali mauti ya msalaba. Yesu akamuinua. Haleluya. Biblia inasema alipokuwa anaomba kwenye bustani ya Getsemani, akapiga magoti akasema, Baba, sio mapenzi yangu, lakini mapenzi yako Baba yatimie. Nani anamwambia Bwana mapenzi yako yatimie, sio ya kwangu? Unang'ang'ana na vya kwako tu, unang'ang'ana na kafungu ka kwako tu. Na anamwambia Baba, mapenzi yako yatimie katika maisha yangu. Baba, fanya uliokusudia uliponiumba. Yuko wapi ambaye anataka kubakia juu? Ukitaka kubakia juu lazima ushuke chini. Lazima ushuke mpaka chini. Bwana atakushika mkono, atakupandisha. Amen, amen. Ukipanda mwenyewe utashuka tu, kwa maana Bwana hajakupandisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukitaka kubakia juu, hizo ndizo kanuni. Nafsi ya Kristo iwe ndani yako. Nafsi ya Kristo iwe ndani yako. Utabakia juu wakati wote. Tuko mstari wa 6 baba. Tuendelee. Tuko mstari wa 6. Akajinyenyekeza hata mauti ya kifo.
Nitarudia mstari wa 6. Mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya msalaba.
Mauti ya msalaba.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Mungu akamwadhimisha mno.
Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Akamkirimia jina lipitalo kila jina.
Ili kwa jina la Yesu,
ili kwa hilo jina la Yesu kila goti litapigwa,
kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana,
na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, Ishia hapo.
kwa utukufu wa Mungu Baba.
Unataka kupanda, jinyenyekeze. Jinyenyekeze. Shuka. Ukisema mimi ni bosi, sawa, wewe nenda kwa bosi. Unataka Bwana kuinue, nyenyekea. Sikiliza neno ambalo watumishi wa Bwana wanakwambia. Wakisema usifanye na usifanye, wakisema nenda na uende, utapanda. Haleluya. Wewe ukisikia tumesema usifanye, unasema hawanioni, kafanye tu. Kafanye tu. Utakuwa na kiti kisicho na cheo. Unakaa kwenye kiti lakini cheo huna, nguvu huna. Waziri asiye na wizara maalum anaelekeza wapi? Wewe ni waziri lakini huna wizara. Waziri awe na katibu mkuu, awe na wakurugenzi. Anaambia wewe katibu mkuu andika barua. Wewe mkurugenzi hebu nenda mahala. Wewe mkurugenzi kafanye hili. Wewe utakuwa waziri ambaye hana wizara maalum. Ujue umedanganywa. Umedanganywa. Waziri lakini hana wizara. Mama mchungaji asiye na upako. Nabii asiye na upako mpaka aende kwa mganga wa kienyeji. Mchungaji asiye na upako. Mzee wa kanisa asiye na upako. Mwinjilisti asiye na upako. Nyenyekea. Nyenyekea. Bwana atakushika mkono atakupandisha saa itakapofika. Biblia inasema Yesu alipojinyenyekesha, Bwana akamkirimia, akamwadhimisha mno, akampa jina kubwa kupita majina yote. Amen, amen, amen. Ndiyo maana mimi nasema katika majina yote ukiorodhesha liko jina moja tu, linaitwa jina la Yesu Kristo. Nikishalitaja jina hilo, wewe taja unalotaka kutaja.